Okay, kutokana na mvutano ulivyokuwepo kwa muda mrefu juu ya mashabiki pamoja na comedian kwa comedian kwamba kuna baadhi ya comedian hawana akili timamu kutokana na aina ya uchekeshaji wanaofanya mpaka watu kuwa wanawaambatanisha na maisha yao halisi. Tunakumbuka Dulla Makabila aliwahi kusema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ana wasiwasi na baadhi ya comedian kwamba hawana akili timamu kutokana na vitu wanavyovifanya. Lakini pia Baba Angela aliwahi kusema kwenye moja ya interview kwamba yeye anajiona ni kawaida tu mtu kumwambia kwamba hana akili timamu kutokana na kazi yake anayoifanya, na akasema of course ni kweli most of comedian tunaishi maisha tunayoigiza ni the same na maisha tunayoyaishi. So mmoja kati ya watu ambao watu walikuwa wakimtagi sana kwamba huenda akili zake hazipo sawa ni Mboneke. Mboneke bwana ana aina fulani hivi ya uchekeshaji ambao ilikuwa ikiwavunja mbavu watu, lakini ni uchekeshaji fulani ambaye alikuwa akijiweka kama mtoto, kama hana akili timamu, na vitu ambavyo anavizungumza is like hana akili timamu. So watu wengine wakawa wanamtem kama vile Mboneke bwana huenda hana akili timamu. So Mboneke ameshinda tuzo ya mchekeshaji bora wa kiume, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema hivi: vipi bado mna wasiwasi na akili yangu? Nifanye nini ili muamini nina akili timamu? That is imetokana na the way watu wanavyomchukulia kwamba hana akili timamu, lakini kupitia tuzo ambazo zilitolewa na mmoja kati ya watangazaji wa miaka iliyopita ama watangazaji wastaafu, namzungumzia Dina Marious, ameshinda tuzo ambazo zilikuwa zikitolewa na mtangazaji wa zamani, namzungumzia Dina Marious, ambazo zilitolewa usiku wa jana. So Mboneke amekuja kuwauliza kwamba bado mna wasiwasi na akili yake ama mnataka kitu gani afuate afanye ili muamini kwamba ana akili kutokana na watu mlivyokuwa mkimchukulia. Bwana Mboneke ana akili timamu jamani, si mnaona kachukua tuzo. By the way, this is Galaxi Media, dondosha comment, bado una wasiwasi na akili ya Mboneke au vipi? Mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.